Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa mbele yako, mbele ya skrini yako, nipo na mwanafunzi wa Embassy Academy Center ambaye yupo kidato cha sita na anatarajia kufanya mtihani yake ya taifa mwaka huu mwezi wa tano. Katoka kwenye mtihani yake ya moko juzi kati. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Pasco Evod Kipuge, ni mwanafunzi wa Embassy Academic Center.
Ndio, ndio.
Ni shule ambayo inaendesha masomo yake hapa Nane Nane, karibu Nane Nane sekondari Morogoro, mtaa wa Tubuyu.
Shuleni kwenu mnapokea wanafunzi wa umri kuanzia mingapi, ama mnazalisha wanafunzi ambao wapa nini kuanzia umri gani hadi umri gani?
Sekondari.
Sekondari, upande wa sekondari ndio tuanze na upande wa sekondari.
Kwa upande wa sekondari naweza nikasema shule hii ina kituo kama Sitas, pia ina kituo kwa wale wa kidato cha tano na cha sita kwa mwaka mmoja au miaka miwili na kadhalika.
Ndio.
Pia inaweza yule alio matokeo yake hayajawa vizuri kidato darasa la saba, basi anaweza akajiunga na kituo hiki ama shule hii kuendeleza masomo yake kidato cha kwanza kwa mwaka 2025.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyotoka kumsikia mwanafunzi wetu, kama wewe umefeli darasa la saba ama umeingia kidato cha kwanza, cha pili ukaishia cha tatu, ama umesoma cha kwanza hadi cha nne, lakini hukufanikiwa kuendelea na masomo ya level za juu, tuseme advanced level, unaruhusiwa kukaribia katika kituo cha Academy Embassy Academy Center kwa ajili ya kujiboresha zaidi au kwa ajili ya kujiendeleza kielimu zaidi. Unakaribishwa sana. Na twende upande wa shule za watoto, Nursery Daycare, wanapokea wanafunzi kuanzia miaka mingapi hadi miaka mingapi?
Pia hapa kwenye nursery daycare kuna wanapokea watoto kuanzia miaka 2 mpaka 5, kama kujiandaa na masomo ya darasa la kwanza. Kwa hiyo shule ina kituo cha upande wa wakubwa sekondari, pia ina watoto wadogo nursery daycare wanaoanza miaka 2 mpaka 5, na wanashinda, wanapata chakula cha mchana na mazingira yote tuseme moja kwa moja process zote zinakuwa kwao ni rafiki kupitia kituo hiki na kupitia shule hii.
Je, unamshauri nini ndugu mtazamaji ambaye anaangalia kipindi hiki mbashara kabisa kupitia televisheni yake ama kupitia smartphone yake, simu janja, ambaye ana mtoto lakini anawaza ni wapi ampeleke?
Ni mahali pazuri. Embassy Academic Center ni chaguo zuri kwa yule aliyoshindwa kuendelea masomo ya kidato cha kwanza ambapo amepata ufaulu mdogo wa darasa la saba. Pia yule Resitas matokeo tumeona ametoka 2024, 2025 kidato cha nne, anashauriwa kumleta mwanae katika kituo hiki ili aendeleze masomo yake. Tukumbuke elimu haina mwisho. Mtu
Na ni unamhakikishiaje ndugu mtazamaji anayefuatilia kipindi hiki kwamba akimleta mwanaye katika kituo hiki hajakosea kituo, mwanaye lazima atashinda? Ni kitu gani ambacho kinakupa imani ya kwamba mtoto akija akifika mahali hapa lazima ashinde?
Mi nadhani ni imani ni kubwa kwa watu wengi, hata ukifuatilia historia ya waliopita hapa wametoka na credit zao bora. Kwa upande wa form 6 advanced level kidato cha sita wamechukua credit zao bora, wameenda vyuo vikuu, vyuo mbalimbali. Kwa hiyo mi namshauri kwa mzazi aliyokuwepo nyumbani muda kama huo unatutazama hapa live, amlete mwanae kituo hiki cha Embassy Academic Center. Ni kituo bora ambacho kinalea malezi bora, kinatoa elimu bora kwa mazingira rafiki ya mwanafunzi kupata credit zake ambazo zinamfikisha aende kidato cha tano, ama yule ambaye mwenye kidato cha tano na cha sita anaweza akapiga mwaka wake mmoja, mwakani akaenda chuo kikuu. Mi nadhani kwamba ni kituo sahihi kwa sasa.
Ndugu mtazamaji, kama tunavyomsikiliza ndugu yetu ambaye ni mwanafunzi wa kituo hiki hiki cha Embassy Academy Center ambaye yeye yupo kidato cha sita, anaelekea ukingoni sasa wa masomo yake.
Anakuambia kwamba mlete mwanao katika kituo hiki ataweza kufikia malengo yake. Na shule yetu ipo maeneo gani?
Upande wa shule yetu ipo Morogoro manispaa ama Morogoro mjini, eneo la Nane Nane, kata ya Tungi, mtaa wa Tubuyu, opposite na au tuseme karibu na kabisa Nane Nane sekondari, Nane Nane High School, karibu tunaonana ana kwa ana. Kwa hiyo ukipanda ukitoka na stendi kuu ya mabasi ya Morogoro Msamvu, unachukua nani pikipiki ama bajaji inakuleta mpaka Nane Nane, karibu na shule ya sekondari Nane Nane, opposite kabisa.
Kama unakumbuka nimemaliza kukuambia kwamba unamshauri nini mzazi ambaye ana mtoto anayemtafutia shule amlete wapi? Ukasema kwamba mlete Embassy Academic Center.
Embassy Academic Center.
Je, unamshauri nini kijana mwenzio anayekutazama wakati huu?
Kwa kijana mwenzangu ninomshauri kwa muda kama huu, mi nadhani ni muda sahihi wa kutafuta elimu kwa sababu tupo ujanani, ni tupate elimu yetu bora, tupate credit zetu bora za kidato cha nne tulioshindwa kwenda kidato cha tano, wale darasa la saba walioshindwa kuingia form 1 kwa upande wa nani wa government, basi private candidate sisi Embassy Academic Center ni kituo ambacho kinachukua wanafunzi, kinakulelea mtoto vema kabisa na mwanafunzi wako anatimiza ndoto zake. Mimi ninaamini kwamba wazazi wawajibike, muda kama wanatuangalia, wawajibike, wachukue namba za simu ili waweze kuwaleta watoto wao katika hapa mji wa Morogoro huu mtaa Nane Nane Embassy Academic Center.
Na unamshauri nini ndugu mtazamaji ambaye tayari yeye kajikatia tamaa kwamba hawezi na hataki tena kusoma? Unamshauri kitu kama kipi?
Mi nadhani kwenye kusoma hakuna kukata tamaa. Kwa hiyo mtazamaji ambaye ananiangalia sasa hapa kupitia mazingira ya Embassy Academic Center, mi nadhani kwamba asikate tamaa. Yeye amlete mwanae, anafundishwa vizuri, analelewa vizuri, anapata credit zake bora vizuri na anaenda chuo kikuu. Mi nadhani kwamba ni maisha ni ya kupambana, na anakuja hapa anafundishwa na walimu bora ambao wamebobea kinidhamu, kiakademi zaidi na mambo ya taaluma zaidi. Mi nadhani kwamba ni wakati sahihi kuja kwake ili kupata pale alipokosea kidogo, ili arekebishe aende mbali. Kwa wale sisters form 4 na wale kidato cha sita na wale darasa la saba ambapo matokeo hayajawa vizuri, mi nadhani kwamba ni wakati sahihi kwa kumleta kijana wao ili aende kufaidika katika elimu.
Asante. Ninaamini sasa hivi upo kidato cha sita. Umejipangaje kuhakikisha unafikia sasa zile njia za kuelekea chuo kikuu?
Mi nadhani kwamba ni mipango ipo vizuri, progress zote zimeenda vizuri. Mitihani itakuwa, mi nadhani mitihani ya mbele yote itakuwa mizuri na mitihani yangu ya nyuma ilikuwa mizuri. Mi nadhani kwamba ni wakati sahihi sasa wa kwenda chuo kikuu na kwenda kufanikiwa katika elimu zaidi.
Na ni misingi ipi ambayo walimu wa Embassy Academic Center wameiweka? Yaani ni misingi ipi na mikakati ipi ambayo wameiweka kuhakikisha kila kijana anayekanyaga mazingira haya au anayefika mazingira haya anahakikisha anashinda kwa ushindi wa kishindo?
Misingi imekuwa bora, hasa misingi inaweza ngazungumzia kwenye taaluma. Taaluma imekuwa very active, ambapo mwanafunzi anafundishwa mara kwa mara, anapata muda wa kujisomea, anapata mazingira mazuri ya kulala na kufanya discussion na wenzake. Naamini Mwenyezi Mungu, mtu wote unaokuja hapa anamsaidia kwa misingi ambayo wanaweka timu nzima ya Embassy Academic Center.
Ndugu mtazamaji, na hapo ndipo tunafikia mwisho wa kipindi chetu kutoka katika mazingira ya Embassy Academic Center, nami ni karibizi matangazo haya. Karibu, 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 unakaribishwa sana sana sana. Nikutakie masomo yaliyo mema, Mungu akutangulie ukafanikiwe.
Amina. We.